Tuko hapa Songea, mkoa wa Ruvuma, katika wiki hii tukiongea na jamii, tukiongea na vijana, tukiongea na viongozi wa serikali, viongozi wa dini, kwamba kwa namna gani tunaweza kuja kwa pamoja kushirikiana kuwakumbusha jamii kwamba bado janga la ukimwi lipo, maambukizi bado yapo. Kwa kauli mbiu yetu ambayo inasema take the right to path, ama chukua njia sahihi. Uchukue njia sahihi katika kujikinga, uchukue njia sahihi kama maambukizi umeshayapata, uwe unaweza ku adhere to treatment, unakula dawa na kuweza kukaa pembeni na kuwashawishi wengine ni jinsi gani ambavyo wanaweza kukaa mbali, ili tuendelee kuwa na taifa ambalo ni nguvu kazi na tunaweza kufanya shughuli za kiuchumi.
Baadhi ya mafanikio ambayo takwimu zetu zinaonyesha nchi iliyopata ni pamoja na kufanikiwa kupunguza maambukizi mapya ya VVU kutoka wastani wa maambukizi 76,000 mwaka 2016-17 hadi maambukizi 60,000 mwaka 2022-23. Lakini pia tumepata mafanikio katika kuwezesha asilimia 95, 98 ya WAVIU waliotambuliwa hali zao za maambukizi kupatiwa dawa za kufubaza virusi vya ukimwi na asilimia 94 kati yao kuweza kufanikiwa kufubaza virusi vya ukimwi. Pia nchi imepiga hatua kubwa katika kuimarisha upatikanaji wa huduma za afya nchini zikiwemo zile za VVU na ukimwi.
Ndugu wananchi, kuhusu hali ya ukimwi hapa mkoani kwetu, takwimu zinaeleza wanaoishi na maambukizi ya VVU wako 68,237, ambao wanaume ni 24,959 sawa na asilimia 37, lakini wote wanawake ni 43 sawa na asilimia 63. Aidha, watoto chini ya umri wa miaka 15 2382 sawa na asilimia 3.5, na watu wazima umri wa miaka kuanzia 15 ni 65,855 sawa na asilimia 96.5. Ndugu viongozi, halmashauri zetu zinazoongoza ni hii ya manispaa yetu ya Songea ikifuatiwa na Tunduru, lakini vile vile na halmashauri ya Mbinga. Ndugu wananchi, naomba kuchukua fursa hii kutoa wito kwa wananchi wote kuzingatia tiba na matunzo, lakini vile vile kuendelea kutumia dawa za kufubaza, kwani hiyo ndio njia pekee ya kuendelea kupambana na matatizo haya.
Unyanyapaa na ubaguzi wa VVU bado ni changamoto katika jamii, hivyo huathiri juhudi za kutokomeza ukimwi. Wakati ni sawa kwa kila mmoja, kwa kuzingatia kauli mbiu ya mwaka huu inayohimiza juu ya mabadiliko ya tabia, kujikita katika kuelimisha jamii nzima, kuachana na tabia hatarishi ikiwamo vitendo vya uvunjifu wa haki za binadamu.
Naitwa Haika Richard Mtui, ni meneja mkazi wa shirika la AIDS Healthcare Foundation ama AHF kwa upande wa Tanzania. Makao yetu makuu yakiwa pale Dodoma, maeneo ya Mlima C. Kama AHF tuna program kuu tunaweza kusema ni tatu. Moja tukianza na tiba na matunzo, tukiangalia masuala ya advocacy and marketing, na pia kuona namna gani tunaweza kusaidiana na jamii pamoja na wadau wengine kupunguza maambukizi ya virusi vya ukimwi pamoja na kutoa elimu. Maeneo makubwa ambayo tumejikita, naweza kusema tuna strategy mbili au approach mbili. Moja tunasema ni Girls Act au msichana chukua hatua. Tumeona na takwimu zinatuonyesha mabinti wasichana miaka 15 mpaka 24, maambukizi ya kwao kidogo yanaendelea kuwa juu, na tukiangalia hili ndio nguvu kazi ya taifa.
Je, tunawasaidia namna gani kuhakikisha wanabaki shule kupata elimu, kuhakikisha wanajishughulisha na shughuli za kiuchumi, waweze kuwa watu wazima baadaye waweze kuendesha nchi. Lakini hawawezi kufanya hivyo kama hatutaweza kuwapatia elimu pamoja, tukishirikiana na wadau wengine pamoja na serikali, ni namna gani wajikinge, ni nini kuhusu masuala ya uzazi wa mpango, ni nini kuhusu masuala ya maradhi, kujikinga na maradhi ya ukimwi pamoja na maradhi mengine ya ambukizi. Lakini vile vile tuna program nyingine ya youth program. Hawa pia ni vijana wa kiume, lakini kuangalia na wenyewe wanajishughulishaje na shughuli za kiuchumi, kuhakikisha we keep them busy so that they don't think other way, waweze wakaenda kule na kupata changamoto ya kiafya. Lakini tunawafikia namna gani? Ukiacha kwamba tunafanya kazi pamoja na wadau wengine, lakini tunawafikia vijana wakiwa kwenye yale makundi yao. Wakati mwingine wako kwenye zile club zao, kuna kucheza mipira, kuna masuala ya muziki, kuna midahalo. Tunataka washirikiane na wawe huru kueleza ni jinsi gani wanajisikia wao wenyewe kwa masuala ya uzazi wa mpango, kwa masuala ya maisha, wanaweza kujitambua namna gani ili waweze kutoka kwenye haya majanga na wakae vizuri. Lakini pia kuna ambao tayari wameshapata maambukizi, wanakuwaje au wanakaaje kwenye mstari, maana how do they adhere to treatment, kuhakikisha kwamba tuna suppress ile viral load, wasitoe maambukizi mengine, lakini na wale ambao bado hawajapata maambukizi waweze kukaa salama.